Mimi nimesoma Iringa pale, chuo cha Iringa, University of Iringa, lakini nilisoma chuo kinaitwa St. Joseph. Mimi nimesoma Bachelor of Science in Information Technology. Kwa hiyo 2012, 2010 na ngapi tulifukuzwa chuo kwa sababu ya maandamano. Tumeelewana vizuri? Na kipindi hicho nilikuwa rais wa chuo. Nilikuwa na watu kama hivi, nikawaambia maneno yafuatayo: tuandamane, wakasema ndio. Tuingie rodi, ndio. Tukaingia rodi, tukaponzeka watu 9. Ndio maana nimwambia mmekuja kufanya nini? Kusoma. Sisi viongozi wa serikali tutawapeni ushirikiano. Mna changamoto, karibuni, ofisi ziko wazi. Na unapokuja ofisini njoo kwa jambo lolote, hata ukija kusalimia tu mimi nitafurahi. Kwa sababu jambo letu kubwa ni ushirikiano. Network ambayo nimetengeneza na rais wa chuo hiki ameshakuwa ndugu yangu. Kumbe tunaweza tukakutana hata maisha mengine baadaye, si ndio? Lakini tumuombee rais wetu Magufuli ambaye anawaamini vijana masela kama sisi. Maana bila Magufuli hamna DC Arusha, uongo? Si sawa sawa? Kwa hiyo hata nyinyi mnafurahi DC anachana sijui anarapu kwa sababu ya Magufuli. Tumuombee nani? Rais. La mwisho, kila Jumamosi tuna jogging club. Wanasema mapenzi safari, kumbe niendapo ni mbali, sijui kantafika sababu natembea. Niliposikia habari yakisifika na kesho nangojea, akabariki Jalali nami nkawika muziki nkawotea, ile kumpata babu nikadandiaga bongo movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, ni kama tango natia tu chumvi. Mwenzeni kaoza aswa na kujitia kitandani mjuzi, eti nataka fukuza paka badala mbwa nkafuga mbuzi. Wivu kanifa najaribu kuipinga nafsi, ATC mkaniambia mdogo wetu mapenzi basi, ila nang'ang'ania nikiumizwa na huyu kesho na mwingine, mbona sikomi, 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 licha mateso haya najiuliza, sikomi mimi, ona ATC, licha mateso haya ehe, alichonifanyia Central, haki ya Mungu siwezi sema, nime wacheza moyo aliupatia mateso, siwezi kumeza, siwezi tema, ndo maana sikushangaa ile ghafla toka CCM kwenda. Wanasema kitanda ukitandika shati ukilalie, nikajitia ukamanda yatakwisha, wacha nivumilie kila. Naomba tu aje basi mtu yoyote nimwimbie hapa, yoyote tu aje. Nani huyo? Achana na mambo yako bwana. Ndevu zote hizo nakuimbiaje bwana? Yupo hapa dada yoyote hapa mimi nimwimbie. Huyo mtoto bwana. Mpe maiki.
Leokadia.
Leokadia. ATC oye. Niwaambie kitu. Sauti yake kama zeze, no ni kama gita, unaweza usiamini endapo Leokadia akikwita. Hana tamaringo, ni mrembo, ana kauli nzuri, huto mind ukimtaka na kupata sifuri. Manusu wanafoji leo ni wake mwendo, hakuna wa kumjaji, hana hata moja skendo. Awe gizani awe mwangani, kote anang'aa. Akipaka boardline au lotion, masela mnamshangaa. Smile ni zaidi ya screen saver, kwangu mwanzo na mwisho, leo ame take over. Ngozi yake inang'aa, naogopa kumgusa, kitu alichonkataza sifanyi bila ruhusa. Nataka tupendane zaidi ya king na queen. Kama kupenda ugonjwa basi mimi sihitaji medicine.
Lakini bora mkajua wazee na mkubali kama ukweli, na muomba utadhani dua ye peda mi baiskeli. Kuwa wake ndo kitu nachokitaka, ni washo utadhani chako ye peace, mimi ndo rasta. Mpenda kama ugali na Mswahili, nataka tuwe pamoja kama uchoyo na mbahili. Ye ni kama Misa na ndo kama demo, ye ni kama jangwa aniruhusu mimi niwe tembo. Jipwa la kei nani anamtaka ubaya? Ye ni kama maji aje kwangu awe playa. Hakuna tabu masela mnabeza, mwanzo nilikuwa bubu, sasa kuongea naweza. Lakini
Mkuu wa wilaya, mgeni wetu rasmi, kwa sababu kwa show kwa kweli aliyoionyesha hapa tumeona tusimwache hivi hivi jamani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, chuo chetu kimebarikiwa pia, tunachomkabidhi ni nini au aliyeko hapo ni nani? Hii zawadi ni nzito, msaidie mheshimiwa kumshikia pale wakati anapokea zawadi nyingine ya pili.
usionyeshe kwanza.
Naomba mheshimiwa mgeni rasmi upokee zawadi tena nyingine ya pili. Ni hiari yake kutuambia na kutokutuambia, lakini sisi ni zawadi yetu. Lakini naomba pia apokee tena zawadi nyingine. Naomba tena aipokee zawadi nyingine. Naomba tena apokee nyingine. Naomba tena apokee na nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana unavyowaona hawa ni vijana wana talents. Hapo hatumii rangi wala nini. Kwa kweli tumebarikiwa na najisikia amani kuwa rais wa vijana hawa.
Zipo ngapi?
Na nikuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza pia kuwasalimia vijana wetu ambao pia ni vijana wako, vijana wa kizalendo, wanajituma, wanatumia nguvu zao. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nitatoa na Arusha we. Mmenipa surprise. Mimi nimeshukuru upendo wenu mkubwa sana. Ndugu zangu, picha mnatolea shilingi ngapi kwani? Tulie ni kwa sehemu ya sherehe hii.
Asante sana.
Wakati mwingine mkinihitaji nitakuja.
Asante sana mkuu.
Vijana, tuna bonanza linaanza Jumatano. Kesho tunakutana na vijana ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunaenda kukutana pale, watu wa mpira. Kutakuwa na mashindano mengi. Mkiingia kwenye Instagram utaona unafiti sehemu gani.